Mtambo wa mabao ndani ya klabu ya Yanga unatarajiwa kutua hii leo kuungana na wachezaji wenzake kambini kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu yanayotarajia pia kurejea Februari 13. Michael Sarpong alikuwa yapipa kuelekea Ghana mara baada ya kumaliza kazi ya kusaka kombe la mapinduzi visiwani Zanzibar Januari 13. Popote pale ulipo, karibu sana, nikukaribishe kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini kubwa zaidi ni kutazama na kuweza kuona namna ambavyo baadhi ya mambo yanavyoweza kwenda pia, lakini kubwa zaidi ni kuangalia kwa kiasi gani ambavyo Yanga anataka kuweza kujiandaa. Yanga aliweza kutoa taji la kwanza la ndani ya mwaka 2021 kwa kuwafunga tani zao wa jadi Simba kwa penalti 4-3 mara baada ya dakika 90 kukamilika bila kufungana. Mtambo huo wa mabao ndani ya Yanga pia ulikuwepo Zanzibar, ama ilikuwa kwenye kikosi cha kwanza kilichoanza uwanja wa Amani visiwani Zanzibar ndani ligi kuu Tanzania bara. Michael Sarpong alitupia jumla mabao 4, idadi ambayo ni sawa na mshikaji wake Yakub pamoja na Deus Kaseke Moisa. Lakini katika mambo hayo pia anaingia kwenye rekodi za kumtungua kipa namba 1 wa Simba Aishi Salum Manula kwenye dabi iliyokamilika kwa sare ya kufungana bao 1-1 katika uwanja wa Mkapa. Nyota huyo pia ambaye amesaini dili la miaka miwili anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao hawataongezewa mkataba ikiwa kiwango chake kitashindwa kuimarika. Kaimu katibu wa Yanga Haji Mfikirwa amesema kuwa Sarpong hivi sasa amerudi nchini kwao Ghana kwa ruhusa maalum ambayo pia amepewa na uongozi na atarejea kurejea mapema kabisa kuungana na wenzake. Kubwa zaidi linalotazamwa kwa Michael Sarpong ni pamoja na uwezo wake ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa haupo katika ile momentum ambayo inatajwa kwa maana ya kiwango, lakini ni mmoja ya wachezaji ambao amekuwa wa kutumainiwa, lakini pia akifanya vizuri sana akiwa na klabu ya Yanga kwa maana ya namna ambavyo mwili wake na namna ambavyo striking mentality yake, lakini pia technique yake, unamwona kabisa ni mchezaji mwenye idea na kitu fulani, lakini mwisho wa siku ni kama bado ameshindwa kukideliver, kwa maana kukiweza kukielekeza na kuweza kukitoa kwa upande wake, lakini pia kwa timu yake ameshindwa kama kuweza kuleta kile ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kupitia hapa Voice Kitaa TV tukaona ni vyema pia tutazame kwa kiasi kikubwa ni wapi ambako inawezekana Michael Sarpong akawa na kwama ama anapitia nyakati gani, lakini iko taarifa kwamba huenda asiongezewe mkataba ama wasiongeze makubaliano ya kuendelea kwa pamoja na yeye kwa kipindi ambacho mkataba wake utakwenda kumalizika ama kumeguka. Na kumbukwa alisaini mkataba wa miaka miwili, na kwa kiasi kikubwa inaelezwa kwamba endapo kama utamalizika basi huenda kikubwa ambacho kitashindikana ikawa ni pamoja na uwezekano wake yeye kurejea ama kuendelea kuwepo katika klabu hiyo ya Yanga. Lakini mengineyo ambayo yanaendelea ni pamoja na kuweza kumwongeza striker ambaye inaashiria wazi kama endapo atashindwa kuperform basi huenda ikawa ni nyakati ngumu sana kwake kuendelea kudumu katika kikosi hicho ambacho kimemwongeza Fiston Abdul Razak, na ambaye kwa kiasi kikubwa naye pia anatua nchini sasa na shaka leo kuja kuungana na wenzake na kushuhudia ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuingia moja kwa moja na kuanza kutoa mchango wake kwenye kikosi cha Yanga ambacho kinaonekana kuwa na imani kubwa naye, kuwa na matumaini makubwa juu yake, licha ya kwamba amesaini mkataba wa miezi 6, lakini imani kubwa ambayo inatokana ama inatoka kwake ni ile ambayo inaashiria kwamba kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kilikosekana kwa upande wa Yanga, ikiwa ni pamoja na magoli mengi kwa katika michezo tofauti tofauti. Wamekuwa wakipata ushindi, lakini ambao umekuwa sio furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza na kuweza kueleza mustakabali mzima na mengine mbalimbali. Kwa hiyo Yanga aliona ni vyema kuongeza striker mwingine ambaye atakuja kuwa sehemu ya mwendelezo, lakini pia mapambano ambayo Yanga imeweza kuianzisha kwa siku za hivi karibuni. Baada ya hapo ameweza kupewa mkataba miezi 6, anaitwa Fiston Abdul Razak ambaye alitambulishwa rasmi, ni nyota mpya wa Yanga ambaye alikuwa anatokea Burundi. Pia amecheza vilabu vikubwa sana Afrika. Mwaka 2012 alicheza Rayon Sport ya Rwanda, 2015 alicheza Sofapaka ya Kenya, 2017 alicheza Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, 2017 hiyo hiyo alicheza Bloemfontein Celtic ya Afrika ya Kusini, 2017 alicheza 1 de Agosto Angola, 2018 alicheza Al Zawraa, 2019 alicheza JS Kabylie ya Algeria, lakini mwaka 2020 alicheza NP ya Sports ya nchini Misri. Kabla hiyo hajajiunga na wanajangwani hawa, nazungumzia Yanga ya Dar es Salaam. Kwa hiyo anakuja kuongeza kitu cha aina gani? Je, ataclick mapema? Atakuwa sehemu mojawapo ya wale ambao kwa kiasi kikubwa pia wanaweza kuingia kwenye mwamko na mwendelezo pia wa kutengeneza uwezekano huu mkubwa wa kuwa sehemu mojawapo ya historia hii kubwa ambayo inatakiwa kufutika, kwa maana Cedric Kaze tangu kuja Yanga hajawahi kupata ushindi mnono wa magoli ndani ya dakika 90 za mchezo, kitu ambacho kinaashiria kwamba kwenye eneo la ushambuliaji na ufungaji lina shida, kwa maana ya wale wafungaji wale finisher wanakuwa na tatizo, kwa sababu tukiangalia wachezaji wenye magoli mengi sio katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Michael Sarpong ni kama ameshindwa kudeliver na kuweza kuleta kile ambacho nadhani wa Yanga wengi wanakitegemea kutoka kwake. Sasa ni jambo ambalo Yanga wameona ni vyema pia kuweza kulitibia mapema, kutafuta mbadala ambaye wanadhani inaweza kuwa njema sana kwake, lakini pia inaweza ikawa na wakati mzuri kwa maana kutazamia kile ambacho kinaweza kikafanyika na kuongeza uwezekano wa kupata mbao zaidi katika eneo hilo la umaliziaji. Kwa hiyo tumetazama hiyo na tukaona ni vyema zaidi pia kuweza kuja nayo na kuangalia ni kwa kiasi gani nini kinachoweza kufanyika kutengeneza uwezekano mkubwa wa baadhi pia ya matokeo kuweza kupatikana, lakini pia kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo na kuendeleza kile ambacho kinatazamiwa kuwa katika nyakati nzuri na bora zaidi, kwa maana ya ni kwa namna gani ambavyo Yanga imekwama kupata matokeo, lakini ni kitu gani ambacho Yanga inahitaji. Mtaalamu Cedric Kaze amekaa na kutathmini na kuona inafaa zaidi. Sasa hivi akiwa na msaidizi wake Nizar Elfan mara baada ya Jumaa Mwambusi kuweza kupumzika kwa kile kilichodaiwa kwamba ni matatizo ya kiafya. Nizar Elfan amepewa nafasi hiyo, kwa hiyo atakuwa ni sehemu mojawapo ya kumshauri, lakini pia kuzungumza na kujadiliana na kocha Cedric Kaze kuweza kuona ni kwa namna gani sasa ya kuongeza uwezekano mkubwa wa kupata matokeo kwa aina ya wachezaji walionao, lakini pia wale waliowaongeza, lakini pia namna ya kimbinu ya kukaa na mtu kama Michael Sarpong, namna gani wamuongezee kitu gani ili kuweza kufikia kwenye wakati mzuri pia wa kushuhudia na kuweza kutengeneza moja ya uwezekano ambao kila mmoja wetu anaweza kuona matokeo ambayo wanayapata yanakuwa na mapungufu ya aina gani, kwa maana nini ambacho kinahitajika na mengine mbalimbali. Mtazamo wako sijajua ni upi katika eneo la ushambuliaji la Yanga ambalo kwa kiasi kikubwa pia limekuwa ndio hivyo lina uhaba wa mabao, lakini wamekuwa na wakati mzuri kwenye matokeo, kwa maana mpaka sasa ni unbeaten, lakini kwenye matokeo ambayo yamekuwa yakiwa raha mashabiki, yale ambayo wanatarajia kwa maana ya magoli kadhaa yamekuwa hayapatikani, na kwa kiasi kikubwa hii pia ikawa inatoa wasiwasi kwamba ni wapi wanapokwama, ni nini ambacho kinakuwa tatizo. Kwa hiyo kuna haja ya kukaa na washambuliaji na kueleza nini cha kufanya na kuelekeza pia namna gani ya kufanya hicho kinachofikiriwa kuweza kukifanya. Hii ni Voice Kitaa TV.